Jambo lolote unatakiwa kulifanya, inabidi kwanza ukatafakari, utafute watu uombe ushauri, ndio unalifanya. Lakini ukifanya tu bila kuomba ushauri, bila utafakari, madhara yake yanakuwa makubwa, kwa sababu sio utajua kila kitu, hapana. Kuna vitu inabidi mtafute mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuelewa, wa ufanisi. Lakini ndio hivyo, Mungu nayo ana hiari yake. Unaweza ukapanga hivi, Mungu naye kapanga.
Mtihani. Na ndio hivyo wanakutisha mtoto huyo, kwa sababu mimi nilipopata hiyo hali, nilivyorudi nyumbani sasa nikaa sijatulia, nikaanza kuhaa kwenye mitandao. Hapo kipindi hicho nishaingizwa kwenye nini tayari, napata pressure. Kwa hata ukienda kuiba faili lazima
Halo, bado subiri basi, subiri kidogo.
mtihani.
Kwani halo, safi, watu vumilie bwana, tuna mapresha. Mm. Mm. Mm-hmm.